Naam, kwingineko ni kwamba mjadala mkali kuhusu kusitishwa kwa mikataba ya Adani umeendelea kuibua hisia kali nchini, huku viongozi wa kisiasa na mashirika ya kijamii vile vile makundi ya kidini wakitoa maoni tofauti tofauti. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameapa kuchunguza uhalali wa kusitishwa kwa makubaliano hayo, wakati mashirika ya kijamii nayo yakihimiza uwajibikaji wa maafisa waliotetea mikataba hiyo. Ann Musungu anaarifu zaidi.
Baada ya hotuba ya Rais Ruto kutangaza kusitishwa kwa mikataba ya Adani, wadau mbalimbali ikiwemo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameapa kufanya uchunguzi wa kina kuhusu uhalali wa kusitishwa kwa mikataba hiyo.
Tutarudi 27 next week tupate directions. Hii cancellation ya William Ruto ya kusema those two contracts ziwe cancelled, maana yake ni nini? We are going to get them exposed. Apostle and fellow Christians, let us pray kwamba maovu ya Kenya hii yote yatatolewa wazi.
Haya yanajiri wakati baadhi ya wabunge kumwomba rais kufanya mapito ya haraka ya makubaliano yote na uwekezaji unaohusisha kundi la Adani, hasa katika sekta za nishati na miundombinu.
All the Adani deals must be dropped with immediate effect.
Nayo mashirika ya kijamii yamewataka maafisa wa serikali wa umma waliohusika katika majadiliano na utetezi wa makubaliano ya Adani wajiuzulu mara moja.
If they do not resign, we call on the president, like he did in June, July, to dismiss those who hold executive offices and powers. And again, if this does not happen, for Parliament to commence impeachment proceedings against especially cabinet secretaries who steered the process of contracting the Adani deals.
Kwa upande mwingine, jukwaa la viongozi wa Ukambani wamepongeza hatua ya Rais William Ruto kusitisha makubaliano ya Adani kwa upanuzi wa JKIA na mkataba wa Ketraco.
We thank the President for listening to the Kenyans and considering the information provided by investigative agencies and the partner nations to cancel the ongoing Adani procurement process.
Haya yanajiri baada ya Wakenya kupaza pingamizi zao. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Naam, viongozi na wadau mbalimbali wameendelea kuikosoa bima.